Asema Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, asema kanat tahti imra'a, mimi nilikuwa na mke nimemoa, wa kuntu uhibbuha. Tegeni sentence hii kwa makini, ipige mstari. Asema Abdullah ibn Umar, sahabi mkubwa wa Mtume alayhi salam, tunamfahamu sisi Abdullah ibn Umar, asema wa kuntu uhibbuha, na huyu bibi niliyemuoa nilikuwa nampenda mno, nampenda. Wa kana Umar, babake sasa, na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikuwa yakrahuha, hampendi, alikuwa mchukia huyo bibi. Fa amarani, sasa mambo yanaanza hapa sasa. Fa amarani an utalliqaha, akanipa amri babangu Umar bin Khattab nimpe talaka yule bibi ambaye amemweleza kuwa yeye ampenda lakini babake hampendi. Sasa hii ni ikhtibar ya birrul walidain. Birrul walidaini fima tuhib, katika yale uyapendayo. Birrul walidaini sio rahisi, sio rahisi. Sasa hapa katika mambo ambayo tunayapenda, miongoni mwayo wanawake tunawaoa. Na nakumbuka kuna mzee wetu wakati mmoja wa nyuma aliuliza ili swali, mzee Abu Juman Khalid, kinaona hayuko, labda inshallah baadaye tutampa salamu. Aliuliza ili swali. Sasa akaniamuru babangu nimtaliki yule bibi. Asema Ibn Umar Abdullah, asema fa abaitu, sikumwacha, yani sikutii ile amri yake ya kumwacha yule bibi. Kutufahamisha sisi tunaosoma hadithi hii na kusoma sera ya salafu salih na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kwamba katika mtazamo wa Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, yule mwana sasa hakuona kwamba kuna sababu ya kumwacha mke. Nimemoa kisheria na juu yake nampenda, babangu aniambia nimoe, sasa sababu yake nimwache, afwan. Sasa sababu ya kumwacha iko wapi? Fa abaitu, mimi sikufuata ile amri yake ya kumpa talaka. Fa ata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man Umar, babake sasa Umar akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweleza, akamwambia ya Rasulullah, mwanangu Abdullah ibn Umar ameoa bibi ambaye mimi simpendi. Fa amarani amri. Sasa kesi ilipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akaitwa Abdullah ibn Umar. Alipokuja kwa Mtume alayhi salatu wasalam, Mtume akamwambia, akampa amri, fa amarani an utalliqaha, akanipa amri nimwache, akanipa amri nimwache, kwa kuwa babake ndiye amesema yule bibi aachwe. Katika hadha alhadith rawahu Abu at-Tirmidhi, rawahu Tirmidhi wa Abu Daud biisnadin qala Tirmidhi hasan sahih. Katika riwaya ya Ibn Majah qala fatallaqtuha, na nikatii ile amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nikamwacha. Wanazuoni wakapokea katika hadithi hii, wakatutolea katika hadithi hii hukumu ya sheria ya kwamba katika birrul walidain ni pale kwamba idha amara alwalid alab, idha amara alwalid alibna an yutalliqa imra'atahu fayajibu alayhi ta'atahu. Hii ndio hukumu ambayo wanazuoni wamechukua katika hadithi hii, ya kwamba hadithi hii ni dalili ya wazi, dalili sarih, kama anavyosema mwanachuoni Mubarakfuri katika sharhi yake ya Tuhfatul Ahwadhi, sharhi ya Tirmidhi, asema fi hadha alhadith dalilun sarih, ni dalili ya wazi ya kwamba baba anapomwamuru mtoto wake wa kiume aliyeoa kwamba amwache mkewe, ni lazima yule mwana atii ile amri. Tuko pamoja ikhwan? Sasa tunakuja katika swala hili, hal hadha al-amr au hal hadhihi al-mas'ala ala itlaqiha, je, haya mas'ala yako hivi hivi mutlaqan? Yani kwamba kila baba anapomwambia mwanawe taliq imra'atak, wewe lazima utii, au haya mas'ala yana Yana tafsil, yana viegezo fulani. Aljawab fi hadhihi almas'ala tafsil, kuna viegezo. Na kiegezo ambacho wanazuoni wametutajia wakatuambia baada ya maneno haya ambayo nimewaambia, wakasema bishart an yakuna al-abu min ahli ad-dini wal fadli wad-diraya, kwa sharti kwamba yule baba aliyetoa oda awe ni miongoni mwa watu wa dini, awe ni katika watu wa fadhl, watu wema, na katika watu wa diraya. Watu wa diraya ni watu wenye busara mno na watu wenye hikma. Hiyo ndio sharti. Maana kwamba si kila amri ya baba anapomwambia mwanawe mwache mkeo basi amwache, la, kwa sharti haya ambayo tumetaja kwa huyu baba. Hivi ndivyo walivyofahamu wanazuoni wetu wa sheria rahmatullahi ta'ala alayhi.